Rais Samia Suluhu Hassan ametoa salamu za rambirambi kwa familia kutokana na kifo cha aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje wa Tanzania ambaye amefariki dunia leo wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam. Rais Samia ametoa pole kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii ambapo ameandika ujumbe unaosema, "Nimepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha ndugu Bernard Membe. Kwa zaidi ya miaka 40, ndugu Membe alikuwa mtumishi mahiri wa umma, mwanadiplomasia, mbunge na waziri aliyeitumikia nchi yetu kwa weledi. Pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki. Mungu amweke mahali pema. Amina." Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu yote ya kijamii, lakini pia subscribe kwenye YouTube channel ili kila tunachokiweka basi uweze kukipata, na tuendelea kuletea update tofauti tofauti zinazohusiana na msiba huu pamoja na mambo mengine.